Mlipaji wa pekee ni Mungu pekee.
Hapo ameng'aa.
Kwa hiyo mimi nataka nikushauri kitu kimoja.
Umekutana na mwanga baba.
Kama unaona GMCL atakufaa na Mpanji atakufaa, kaa. Lakini kama unaona hapakufai, acha tukuombee ufunguliwe, alafu urudi ukalelewe na baba mwingine.
Mbaya sana kumchukua mtu kwa nyuma.
Lakini subutu tukae. Na kama tumekupokea vizuri, jitahidi unapoondoka uondoke vizuri.
Kwa maelekezo.
Enendeni kwa Roho. Alikuwa anawataka Wagalatia waende rohoni. Kanisa la leo tumefeli kuenenda rohoni. Tumefeli sana kwenye hilo eneo, kuenenda rohoni. Tumefeli. Tumefeli sana. Tunamhitaji Bwana Yesu. Huwezi ukayatoa mapepo kama uko mwilini. Ni lazima Roho Mtakatifu awe kwako, baadaye akusaidie kumtoa huyo anayetaka kumtoa.
Njoo tuame.
Mathayo 10:1 anasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu
Tumchukue kwa mbele. Chini.
wawatoe
Tumchukulie.
na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Weka hapo kitendo chako.
Wanadamu tunatembea na udhaifu,
Bwana anaangalia vizuri.
magonjwa, mapepo hayapendi kukaa kwenye miti, yanapenda kukaa kwa watu.
Tungekalia pale ingekuwa.
Magonjwa, mapepo, umasikini, mizimu, majini, mauti, hizi ni roho zinazopenda kukaa kwa watu.
Kwa nyuma.
Na jini likikaa kwako, huwa lenyewe linachagua litoke na ugonjwa upi. Nilikuwa namwambia mtu mmoja leo kwamba unajua wako watu wanajua kuyaita majini yaje, na kuna dawa za kuyaita majini ili yaje, lakini jini anapokuja anataka kula. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kunywa, si umemwalika? Kwa jini anapokuja anataka ale, anataka anywe. Hautakwenda kumnunulia kinywaji dukani ukampa jini. Akija atataka damu. Bwana Yesu asifiwe. Kimwita atakuja. Akija ana kanuni. Kuna siku moja atakuja anataka sadaka, na sadaka atakayokuwa anaitaka utaitoa tu. Kwa nini utaitoa? Kwa sababu umemwita na unataka akufanyie kazi. Kitabu cha Kumbukumbu inasema walitoa sadaka kwa pepo. Walitoa sadaka kwa pepo. Walitoa sadaka kwa pepo.
Wa karibuni.
Shuka angalia.
Wamemtenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake. Hii ndiyo ila yao. Wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Je, mnamtenda Bwana namna hii, enyi watu wapumbavu na wajinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua? Sasa kisoma hapa kitabu cha Kumbukumbu 32 pale chini, 32:15 inazungumzia habari ya mtu mmoja anaitwa Yeshuruni. Anasema alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo, akamzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho, mfano wa tai atayarishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake akamtwaa, akamchukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mwingine pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi kavu, pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya mwanakondoo, kondoo wanaume na kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri. Akanywa divai damu ya mzabibu. Lakini Yeshuruni amenenepa akapiga teke. Lakini Yeshuruni amenenepa amepiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake, akamtia wivu kwa miungu migeni. Wakamkathirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambazo baba zao hawakuziogopa.